Ninatangaza siku ya leo ya kwamba chochote kilikamatwa kwako lazima kitaachiliwa. Nasema chochote kilikamata anga yako lazima kitakuachilia. Chochote kilikamata watoto wako lazima kitakuachilia. Biblia inasema kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 4 ya kwamba ile siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa, na leo nimekuja kutangaza kitovu kinachokushikanisha na mama yako leo kinakatwa katika jina la Yesu. Maroho ya mama yako, maroho kutokana na upande wa wazazi, leo tunakata katika jina la Yesu. Kama niko na watu wanaamini, inua mikono juu, sema kikatwe kwa jina la Yesu. Maiki yangu, maiki yangu please. Nasema kikatwe kwa jina la Yesu. Nasema kikatwe kwa jina la Yesu. Nasema kikatwe kwa jina la Yesu. Nasema chochote ambacho hakina kushikanisha na nyumba ya kwenu na kina kutesa kwa nyumba ya kwenu, iwe ni magonjwa, inakatwa katika jina la Yesu Kristo. Ni nani mwenye imani ainue mikono juu? Zile visirani za kwenu leo zinakatwa. Ninasema visirani za nyumba ya kwenu leo zinawaachilia. Mahali ambapo mama yako hakufika, ukafike ukapite. Mahali nyanya yako hakufika, ukafike ukapite. Biblia inasema ya kwamba ile siku ulizaliwa hakikukatwa kitovu, leo nimekuja kukikata kitovu. Ndio huwa kinashikanisha mama na yule mtoto katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kitovu kikakatwe, roho zako zikaondolewe katika anga yako katika jina la Yesu. Nipe sauti kwenye mic, nasema kikakatwe kwa jina la Yesu, nasema ikakatwe kwa jina la Yesu, nasema kikakatwe hiyo.